Haleluya, haleluya. Ni matumaini yangu ya kuwa Mungu wetu anatawala mbinguni na duniani. Yeye ni mwanzo tena ni mwisho. Ufalme wa Mungu unatawala katikati ya wanadamu. Mungu anatawala katikati ya wanadamu. Ninayo maneno mazito ambayo Bwana amenisemesha baada ya kuwa tumemaliza maombi ya siku tatu tulipokuwa Sayuni, mlima wa Mungu, pale mkoani Morogoro. Tumekuwepo kwa siku tatu, tarehe 13 mpaka ile tarehe 15, na tumeondoka pale tarehe 16. Yako mambo Mungu amenisemesha mazito. Watakatifu wa Mungu mpendwa sana mbinguni, mlioko duniani kote, salamu kwenu kutoka mbinguni. Jinsi tunavyonyenyekea kuomba, wale mlioko upande wa Bwana na mnayoyasikia maneno ya Bwana kupitia kinywa changu kwa unyenyekevu mkubwa, mmekuwa pamoja nami na mkiyaona yale ambayo Bwana alinisemesha wakati naachilia ujumbe wa kwanza tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023. Ni Mungu alikuja kwangu kwa nguvu za ajabu. Roho ya kinabii ikaingia ndani yangu. Bwana akaachilia maagizo mazito makubwa. Aliyesema ni Bwana. Akasema, akiwepo nabii katikati yenu nitajifunua kwake. Na Mungu aliponijilia alikuja kwangu na nguvu ya roho ya kinabii ikaniingia. Akaniambia, tabiri juu ya mambo yanayokuja ulimwenguni. Kila nchi itaomboleza na kila taifa litalia. Nami nikayasema tarehe ile 11 ya mwezi wa pili. Ilikuwa ni tarehe 11 Februari mwaka huu 2023. Nilipokuwa ofisini kwangu nikiachilia mafundisho ya madini ya akili, Bwana akaniambia, wakati wa mafundisho hayo umekwisha. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, uende ulimwenguni kote ukapeleke habari zangu, sambamba na kuihubiri injili ya uamsho ya siku za mwisho. Lakini nataka unikusanyie wateule wangu, wacha Mungu wangu, maana ni tayari kurudi. Lakini kabla ya kurudi, dunia itapitia miaka 7 ya misukosuko mizito, mapigo, majanga, volkano na tsunami, matetemeko ya nchi, mvua zisizokoma zenye mafuriko na kuua watu, pepo na vimbunga. Mungu akaniambia mambo makubwa mazito ambayo niliyasema kwenye ile clip. Wale mlioifuatilia clip hiyo mnaweza mkasikiliza ujumbe huo. Kama vijana wangu wataona ni vyema kurudia, basi wanaweza wakaweka hapa katika ujumbe huu ambayo nataka kuusema leo, ili watu wakumbuke nilivyosema.
Hasa maeneo katika nchi ya Tanzania ambayo mwaka huu kama nchi isipojua nini kimo ndani yangu kimewekwa na Mungu, ili watu waweze kuniuliza nini kifanyike, maana yake haya yatakwenda kutokea maeneo ya Mwanza, kanda ya ziwa, ukanda wa ziwa Mwanza, litapita tetemeko la ardhi, litaanzia Mwanza, litapiga mpaka Bukoba, litazunguka ukanda wa ziwa Victoria mpaka Mara. Itakuwa ni ajabu. Kitapita kimbunga kusafisha. Baada ya ile tetemeko kitapita kimbunga kusafisha. Hapatakuwa na nyumba juu ya nyumba mnazozita magorofa. Mji mwingine utakaotandikwa ni Dar es Salaam, litapigwa kwa tetemeko kubwa. Dar es Salaam, maeneo ya Kigamboni, kuja Baribichi mpaka Ununio, mpaka Bagamoyo, mpaka maeneo ya Tanga, litapiga tetemeko la ajabu. Litatokea bonde kubwa ambalo ardhi haitaonekana maeneo ya ukanda wa bahari. Alafu bahari itaungana na nchi kavu. Kigamboni tazama mpaka Bagamoyo, Ununio kule kote, maeneo yote ya mji wa kati ambao watu wanaotegemea kama mji wa kibiashara utazama. Kwa hiyo Mungu anaenda kupiga, hapigi tu. Unajua Mungu alipopasua bahari ya Shamu, alikuwa pasui tu bahari ya Shamu. Alikuwa anapiga ile madhabahu iliyosimama baharini. Haya ndio asemayo Bwana. Ninaongea mambo ambayo nimeonyeshwa yanakwenda kutokea na Mungu ameniambia niseme.
Hakuna nchi ambayo haitalia kwa maombolezo na vifo na majanga makubwa. Na Bwana akanipa agizo akasema, Tanzania ni mzeituni wangu, ni nchi iliyobeba injili ya uamsho duniani, imepewa hiyo Tanzania, na kwamba nitayasema Tanzania isimame pamoja nami, kwamba imekubali au kwamba imekataa, lakini watajua ya kuwa nabii yuko katikati yao. Ikiwa Tanzania itakubali kuwa ni nchi ya agano na kwamba watumishi wa Mungu wamewekwa katika nchi hii ili kuiponya dunia kwa siku chache kwa ajili ya wateule, ili kuiambia dunia ukweli wa Kristo Yesu, na baadaye Yesu mwenyewe anarudi, anakuja. Lakini kabla hajaja, dunia itapitia miaka 7 kuanzia 2023 mpaka 2030. Ni mambo mazito ambayo Mungu aliyasema. Kwa maana hiyo basi, ninaomba kuisii serikali yetu, serikali zote zilizoko duniani na serikali iliyobeba dhamana ya watumishi wa Mungu katika nchi yake ya Tanzania. Serikali za Afrika, naomba mnisikie kwa makini. Afrika mnapendwa na Mungu. Kenya mnapendwa. Uganda, Rwanda, Malawi mnapendwa na Mungu. Msumbiji, nchi za Botswana, Burundi, Kongo mnapendwa na Mungu. Afrika mnapendwa na Mungu. Oh, nisikieni kwa makini. Mambo ya Mungu ni ya rohoni. Nchi yangu Tanzania sikia, na serikali yangu uwe sikivu unisikie. Mambo ya Mungu ni ya rohoni, na Mungu hutangulia kwanza kusema, ndipo wanajiolojia hutufuatia baadaye. Sio kwamba wanajiolojia watasema alafu Mungu awafuate wanajiolojia. Mungu ndio husema kwanza, na Mungu anaposema kwanza, iwe ni kwa mtumishi wake aliyeko tayari Mungu kumtumia, au iwe ni kwa namna yoyote ile, lakini Mungu hutangulia kusema. Mungu hutangulia kusema. Serikali inaweza ikapinga, tawala zozote zinaweza zikapinga kusudi la Mungu, ikiwa na sera au zikiwa na mtazamo au zikiwa na sheria mbalimbali kwamba serikali haina dini. Lakini naomba niwasihi wana wa Mungu mnaokalia viti vya enzi, Mungu anawapenda sana. Rais wa nchi, wabunge, mawaziri, Mungu anawapenda mno. Ninyi ni mmeumbwa na Mungu. Mungu hawachukii, na Mungu ndiye amewaweka hapo. Na mna dini zenu, kila mmoja amezaliwa na mwanamke. Ulinyonya matiti ya mama yako wewe. Kiongozi yoyote yule, wewe ni kiongozi tu, lakini wewe ni binadamu, wewe ni mtu. Lazima ndani yako ujue ya kwamba Mungu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu. Danieli alimwambia mfalme mmoja aliyekuwa katika nchi ya Babeli, akamwambia upate kujua ya kwamba Mungu ndiye anayetawala katika ufalme wa wanadamu. Unaweza ukatoka nyumbani mwako ukawa au unaingia nyumbani mwako, wewe ni kiongozi wa taifa au ni kiongozi wa jamii fulani katika sekta fulani, au waziri au mbunge au balozi wa nyumba kumi au mjumbe au katibu kata au jeshi la polisi. Wewe ni DPP, wewe ni kamishna mkuu wa mwendesha mashtaka, au wewe ni kamanda wa jeshi la polisi, au wewe ni kiongozi yoyote yule wa serikali, au wewe ni mkuu wa majeshi, au wewe ni waziri, kwa namna zenu nataka niwaambie, kila nafsi itaonja mauti. Kila pua zake mwanadamu ambaye zimeangalia chini zitaonja mauti. Nataka mjue ya kwamba katika Tanzania yuko mtumishi wa Mungu na wako watumishi wa Mungu wako, japo sifa zao si zile ambazo ninyi mnazifahamu. Yasikilizeni maneno ya watumishi wa Mungu waliowekwa katika Tanzania, wasikilizeni. Wako watumishi wa Mungu, sio Mwalimu Tengwa tu peke yake, na wengine wako, lakini kila mmoja hupewa neema kwa kadiri ya kipawa cha Kristo. Na mimi kwa neema ya Mungu nimepewa kuyaona mambo yajayo. Mungu amenipa jicho la kinabii kuona. Japokuwa Mungu amenipa vipawa vingine vingi, lakini unabii umetangulia ndani yangu. Kipawa cha unabii kiko mbele. Serikali, nisikieni kwa makini. Ikiwa mtakuwa upande wa Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi, tambueni maneno haya. Tambueni maneno haya. Hakuna ufalme unaoweza kutawala bila Mungu kusema tawala. Mambo ya kijiolojia, volkano, tsunami. Wakati Mungu ananiambia kusema juu ya Kigamboni, ukanda wa Ununio, Bahari Beach na Dar es Salaam mjini, Kinondoni, yote hiyo na mambo mengine yatakwenda kutokea juu ya taifa la Tanzania, vimbunga, mvua kunyesha, ukanda wa maziwa makuu, pande wa ziwa Victoria, Mwanza, Bukoba, Kagera hiyo mpaka Mara, Dodoma, Arusha, Moshi. Wakati nasema haya maneno, sio mimi niliyesema, ni Mungu alisema. Mungu alisema maovu yamefika katika nchi yetu. Tanzania imekuwa muhanga wa kutenda maovu, na kwamba kuna madhabahu ya kigeni imejengwa katika taifa hili. Mungu akanambia, waambie watu wangu watubu, walie kilio cha kulingana. Lakini mpaka hivi ninavyoongea hamjajitokeza kulia kilio cha kulingana. Ni wale kondoo wachache wa malisho ya Bwana ndio wanaonifuata tukienda mlimani kuomba kwa ajili ya taifa. Ndugu zangu, Mungu alisema katika mapigo yanayokuja juu ya taifa, pamoja na ulimwengu mzima utalia. Taifa la Tanzania litalia, Kenya italia, Uganda italia, Msumbiji watalia, Malawi, Kongo na nchi zingine zote zitalia, na dunia yote itaomboleza. Lakini Mungu akanambia kwa ajili ya Tanzania nitaiacha miji michache ambayo itakuwa ni miji ya makimbilio kwa wachache. Nilisema hiyo clip. Ikiwa vijana wangu wa media wataona ni vyema, wanaweza wakaweka hicho kipande ukakisikiliza kidogo. Acha niendelee kukwambia. Danieli akamwambia huyu mfalme maneno mazito magumu. Akamwambia, sikiliza mfalme, upate kujua ya kwamba Mungu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye upenda kuwarithisha watu wake, na yeye yeyote atakayemridhia humridhia. Lakini wanadamu wasipojua ya kwamba Mungu anatawala katika falme za wanadamu, wakaamini vyombo tu vya kwao vya utabiri wa hali ya hewa na mambo kadhalika. Sio mbaya kufanya namna hiyo, lakini mjue ya kwamba Mungu anapoachilia mapigo, nchi ni ya kwake. Anayetetemesha tetemeko ni yeye. Iweni na hofu ya Mungu. Anayeachia mvua ni yeye. Atakayepiga tsunami ni Mungu. Dunia ni ya kwake, aliumba yeye. Maji ni ya kwake. Kwa hiyo lazima asababishe mtikisiko. Si swala la jiografia na hali ya hewa, ni swala la Mungu kuamua aina ya hali ya hewa juu ya watu wake.
Ni swala la Mungu mwenyewe kuamua hali ya hewa iweje. Mungu ndiye anayeamua hali ya hewa iweje katika dunia. Mungu ndiye anayeamua aina ya upepo unatakiwa kuvuma, wastani wa kadirio la jua kwa wanadamu ili lisiwaunguze. Mungu anajua mvua inyeshe kwa kiwango gani ili watu walime chakula wapate mazao. Kwa hiyo Mungu anapoamua anaweka watawala katikati yake, wakatawale dunia na vitu vilivyomo. Na ninyi ni watawala, na ndani yake kuna, na chini yake kuna serikali, na hiyo serikali Mungu ndiye anaweka. Ni lazima mnapoingia kutoka kwenye viti vyenu vya kazini, serikali inawaambia kila mnapofika kwenye ofisi zenu ni lazima msimamie mambo ya kiserikali, lakini ukirudi nyumbani ujue ya kwamba wewe ni mwanadamu, umeumbwa na una dini yako, una dhehebu lako. Uwe na hofu ya Mungu, ujue ya kwamba pamba zitawekwa kwenye pua zako siku ukifa. Watu watakuosha usiowataka. Utawekwa kwenye sanduku, hata kama uliliandaa litaoza, hata kama ni la dhahabu litaoza, hata kama ni la malumalu, kwa kuwa linawekwa ardhini litaoza tu. Nataka niwaambie, kila nafsi itaonja mauti. Iweni na hofu ya Mungu, iweni na hofu ya Mungu. Kila mtu anapaswa kutubu, kila mtu anapaswa kutubu na kumwambia Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Angalieni hofu iliyoko katika nchi ya Tanzania. Angalieni hofu iliyoko katika taifa la Tanzania. Iwe rais, makamu wa rais, waziri mkuu, huwa mnapenda kuzungumza kauli moja naipenda sana, ninaifurahia. Likitokea janga lolote au dhahama yoyote kwenye jamii, huwa nasikia mnazungumza, viongozi wa dini mtusaidie kuambia waumini wenu wawe na hofu ya Mungu, waache matendo mabaya. Sasa hao viongozi wa dini hawawi viongozi mpaka wamesikia sauti kwa Mungu. Maana yake wameitwa na Mungu wamtumikie. Sasa huyo Mungu ambao viongozi wa dini wanamtumikia ndiye Mungu anayewaonyesha maono yanayokuja juu ya taifa. Kwa hiyo tunaposema toba ya kitaifa, ninyi viongozi wa serikali mnapaswa kulijua hilo jambo, maana yakitokea majanga huwa mnasema viongozi wa dini mtusaidie kuliambia taifa, kuwaambia watu waumini wenu makanisani waache tabia mbaya, waache dhuluma, waache mauaji, waache vitendo viovu. Mnawaambia, ndio sisi watumishi wa Mungu tunawaambia na ninyi serikali kwamba ninyi serikali mmepewa kutawala na Mungu ndiye amewapa nafasi ya kutawala. Kila kiti cha enzi kilichopo duniani Mungu amekipa nafasi kiwepo. Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu inayoweza kutawala duniani. Ni Mungu ndiye anaamua mtu gani atawale. Kwa hiyo tunaheshimu serikali, tunaheshimu viongozi. Viongozi, msikie maneno ya manabii wa Bwana juu ya mustakabali wa toba na kilio cha kumlingana Mungu, ili Mungu aliponye taifa letu, ili serikali isije ikagharamia gharama kubwa za kutoa fedha kwenye hazina ya serikali, kuliko badala ya kuleta maendeleo hizo fedha zinakwenda kwenye maafa. Kwa nini ziende kwenye maafa mabilioni ya fedha wakati nabii wa Bwana yupo katika taifa na amesema tahadhari ya kiroho? Mungu anasema toba, watu waache matendo maovu, watu waache zinaa, watu waache ukahaba, watu waache ubakaji, watu waache dhuluma, watu waache kupotoa haki, mahakama zitende haki, watu waache kula rushwa. Mungu anataka haki, watu wasionewe, taifa litende haki. Roho za ushoga ziondolewe, tamko litoke serikalini kukemea vitendo vya ushoga vibaya visivyofaa, kufunga makasino yanayoendesha ushoga na vitendo viovu. Sio makanisa ya Mungu, na wala sio watakatifu, na wala sio wanaohubiri Injili.
wanaopaswa kuonewa, bali mashoga wanaotenda uovu, wanaoingiza nchini madawa ya kulevya na kuwapa vijana wetu roho mbaya na kuwatumikisha katika uovu mkubwa, na roho za usagaji kuziondoa kwenye vyuo vyote. Taifa litende haki, nchi itende haki, ndipo mapigo yatakapozuiliwa. Msiponisikia taifa la Tanzania, mimi ni nabii wa Bwana, mwalimu na mtume, kama Bwana alivyoweka vipawa ndani yangu, lakini si mtume wa wale, ni mtumwa wa Kristo, si mtumwa wa wanadamu. Mimi si mtumwa wa wanadamu, ni mtumwa wa Bwana. Katika haya nawaambia dunia nzima, mpate kujua ya kwamba Tanzania ni tunu ya Mungu. Lakini Tanzania isiposikia, kila mkoa utaomboleza. Yanayokuja juu ya Tanzania, kila taifa litalia, kila mkoa utalia, kila taifa duniani litaomboleza. Kwa nini tufike huko? Ikiwa Mungu ametupa fursa ya kulia, Mungu ametupa fursa ya kuomba rehema, hebu tuombe rehema kama taifa. Hebu wajikusanye watumishi wa Mungu Tanzania nzima. Hebu kongamano la maombi na toba ya kumlingana Mungu. Mungu aone kila uso wa mtu umesujudu kwenye ardhi, unaomba rehema kwa Bwana. Gharama hiyo haihitaji fedha, gharama hiyo haihitaji chochote, ni kusujudu, kupiga magoti na kuweka nyuso zetu kwenye mavumbi. Ndipo Mungu atazuia tsunami, ndipo Mungu atazuia mvua za El Nino, Mungu atazuia maafa, Mungu ataponya mikoa yetu yote na ataturehemu. Ndio maana tunakaza kwenda mlimani kwa Mungu ili tusimamishe ghadhabu ya Mungu. Basi kwa wale watakaokuwa upande wa Bwana wataendelea kulia, wasiotaka kusikia yatawakuta malangoni. Mungu akaniambia, simamisha nyumba ya maombi, sio dhehebu wala sio jengo la kanisa, ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote, ili watu watoke kila mkoa waje kulia. Watakaotaka kuingia siku 3 sawa, watakaokaa siku 7 is okay, watakaokaa siku 21 sawa, watakaokaa siku 30 wakae pale wamlilie Mungu kwa ajili ya Tanzania ni sawa. Wapendwa watakatifu, Tanzania ni tunu kwa Bwana. Serikali napenda kuwatangazia, Tanzania ni tunu kwa Bwana. Baada ya kuwa nimetoka kwenye maombi yale ya siku 3, Bwana akasema na mimi, akaniambia kwa neno lake. Neno la Bwana likanijia na nikaona mbingu zimefunguka. Bwana akaniambia, tazama sasa mbinguni, tazama sasa mbinguni, nimesikia maombi yenu, nimesikia kulia kwenu, na ghadhabu yangu imeteremka kidogo, lakini rudi uiambie serikali, rudi uiambie serikali. Nikaona kitabu kikubwa kimefunguka, kitabu kikubwa lakini kina kurasa 7 tu peke yake. Niliona kitabu kikubwa kimetoka mbinguni, lakini kina kurasa 7 tu. Kwa neno la Bwana kikafunguliwa, kikazunguka kama vile njiwa anavyozunguka kutoka angani, anashuka, anazunguka, anaviringita namna hii, anayumba, anayumba kama njiwa aliyepigwa manati namna ile, anashuka, anakuja. Kitabu kikashuka. Kilipotaka kushuka kilikuwa kinashuka ukanda wa Afrika, lakini kilipotaka kushuka kikakwama, kikagandia angani kidogo. Ghafla nikaona ramani ya Tanzania imejichora katika ramani katika Afrika. Ramani ya Tanzania ilipojichora, kile kitabu kikashukia Tanzania chenye kurasa 7. Bwana akaniambia, angalia maneno yaliyomo kwenye hicho kitabu, ukaiambie Tanzania, ukaiambie na serikali yake. Zile kurasa 7 kwenye kile kitabu kikubwa, lakini kurasa zake ni 7 tu. Oh, Yesu atusaidie. Hiki kitabu ni maono niliyoona na neno la Bwana likanijia kitoka mbinguni. Sijui kwa nini Mungu anaipenda Tanzania namna hii. Sijui kwa nini Tanzania inapendwa namna hii. Kwa nini serikali inapendwa namna hii ya Tanzania? Serikali zingine ziko kwenye shida. Serikali za mataifa mengine ziko kwenye vita kubwa, ziko kwenye kupinduliwa, ziko kwenye msukosuko, lakini sio Tanzania. Ni ya Mungu Tanzania, bila kujali dini yoyote, watu wote ni sawa. Mungu anapowatazama watu wote ni sawa, ila anaangalia wamchao. Nitakapokuwa tarehe 3 mwezi wa 11 2023, Tutakapokuwa katika nyumba ya maombi pale Morogoro, nitayanena maneno katika kila ukurasa. Sijui kwa nini Mungu anatupenda namna hii. Siwezi kujizuia, maana Bwana analeta ufunuo kila leo. Akaniambia waambie wanadamu wasilete elimu ya jiolojia wala elimu ya sayansi. Akaniambia mimi ni Mungu nitawalaye, mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Akasema wakati umekwisha, jua litashushwa, watu wataunguzwa kwa jua, mwezi na jua vitatiwa giza. Siku zinakuja mvua itakaponyesha siku 3 bila kupumzika. Watu watatoka ndani. Siku zinakuja juu ya Afrika, juu ya ulimwengu mzima. Lakini kama tutasikia maneno kwenye hizo kurasa 7 kwenye hicho kitabu, sio kila kitabu nilichokifungua juzi cha Injili ya Uamsho, hiki ni kingine. Nimemaliza tu maombi kikaletwa. Mungu ameheshimu nyumba ya maombi, ndio maana ameshusha hicho kitabu. Watakaoyasikia maneno yake ndani yake na unabii wa kitabu hicho kwa habari ya siku za mwisho, na kwa habari ya serikali ya Tanzania, na kwa habari ya wanaume na wanawake, na kwa habari ya watoto wadogo, na kwa habari ya viongozi wa dini, na kwa habari ya wamchao Mungu, na kwa habari ya ardhi na anga. Kama watasikia na kuelewa, kila mmoja atengeneze mwenendo wake, akamtafute Bwana, akamtafute Bwana. Mungu awabariki. Acha niishie hapa leo. Nimewapa alert. Hii ni alarm. Alert. Alamu imegonga. Nimepiga. Hii ni alert imeletwa kutoka mbinguni. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Atakayesikia na ajue ya kwamba yuko Mungu anatawala katika ufalme wa wanadamu. Kila mtu amche Mungu na ageuke. Tuko sasa katika wakati wa mfungo, kila mmoja nyumbani kwake akiomba, lakini mfungo unakuja ambao Tanzania nzima itafunga, Tanzania nzima italia. Msipotaka kulia kwa hiari na kufunga kwa hiari, basi mtalia na kufunga, hali nyumba zenu zikiwa zimeondoka kwa maji, hali nyumba zenu zikiwa zimepigwa kwa matetemeko, hali vimbunga vikiwa vimetetemesha, vimeondosha nyumba zenu. Kwa nini tufikia huko ikiwa Mungu ataturidhia? Kila mtu ainamishe uso wake chini ya ardhi na asujudu mbele za Mungu, amuombe Mungu toba na rehema. Kila mtu aliyeko njiani na nyumbani kwake na ofisini kwake ainamishe kichwa chake atakaposikia ujumbe huu, apige magoti, ainamishe kichwa chini ardhini, asujudu kama wanavyosujudu wenzetu wale watoto wa mdogo Waislamu wanavyopiga magoti chini na kusujudu. Kila mtu asujudu uso wake atakayesikia maneno ya unabii huu. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke juu ya taifa la Tanzania na Afrika na wale walioko nje ya taifa la Tanzania wasujudu mbele za Bwana, waseme Mungu tunaomba toba, bila kujali unasali dini gani. Kitendo hicho kitafanyika nchi nzima. Ukisikia ujumbe huu, kila mtu utakaposikia ujumbe huu unasikika masikioni mwako, usifanye moyo wako kuwa na kiburi. Uwe chumbani kwako peke yako, wewe inama tu usujudu kwa Bwana, useme Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, rehemu Tanzania, rehemu mikoa yote. Kwa tendo hilo litakapofanyika nchi nzima la kusujudu kila mtu, Mungu atairehemu Tanzania. Na yale maneno nitakayoyafungua tarehe 3 mwezi wa 11 2023 kwenye nyumba ya maombi, kwenye mlima wa maombi, mlima wa maombi Sayuni pale Morogoro, kwenye mlima wa maombi. Unajua watu wataongezeka, watakuwa ni wengi sana. Kipindi hiki watu watakuwa ni wengi sana. Tumlilie Bwana. Nataka niwaambie, tutakaposujudu kwa pamoja, na wewe unayenisikia sasa hivi, utakapopiga magoti na kusujudu, hata kama ukiwa sokoni, inamisha kichwa chako, sujudu kwa Bwana, useme Mungu, ponya Tanzania, ponya taifa lako, ponya Dar es Salaam, ponya makao makuu Dodoma, ponya Kagera, ponya Mwanza, ponya Mara, ponya Iringa, Mbeya na Njombe na Mbeya, ponya mpaka Morogoro, ponya Mungu Arusha, Kilimanjaro, mikoa yote tunaweza kuitaja kwa Bwana. Mungu aiponye na aturehemu, atukumbuke, ili tusije tukakumbwa Na tsunami na maafa yanayokuja. Tumlingane Bwana, tumlilie Bwana. Ukipenda kujitoa kwa ajili ya kupanua ile nyumba ya maombi tuliyoijenga, kuna ujenzi bado unaendelea, tuko kwenye kuendelea tena, maana watu watakuwa ni wengi wakati huu tunaokuja. Jitoe sadaka yako. Unaisikia ujumbe huu, ujue ya kwamba utakuwa na hazina bora mbinguni ukimjengea Mungu kwa sadaka yako nyumba hiyo ya maombi. Watu wanakuja kulia mahali pale, utoi fedha, ukiingia kuomba utalia kwa muda wote unaotaka. Hakuna fedha, ni bure, utaingia kuomba. Mungu atakugharamia gharama zote, ila anakutaka wewe ushiriki kwa mkono wako kujitoa sadaka kuijenga nyumba ya maombi kwa mataifa yote, ili dunia ilie na kuomboleza. Tumwombe Mungu kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya Tanzania. Nyumba ya maombi iliyoko Morogoro ina jina la Sayuni, mlima wa Mungu. Sayuni, mlima wa Bwana. Sayuni, mlima wa Mungu. Tukusanyike tarehe 3 mwezi wa 11 kulia. Ninakusihi kwa jina la Bwana, usijizuie kumpa Bwana sehemu ya alichokubariki, ili tumlingane, ili atusamehe, ili tupate mahali pa kusujudu na kulia na kumtukuza yeye. Mungu awabariki, awakumbuke wanyenyekevu wa moyo, wanaomsikia Mungu, wasio na maneno ya kudhihaki, wasio na maneno kama ule wakati wa Nuhu kulikuwa na wenye kudhihaki, kama wakati wa Sodoma na Gomora kulikuwa na wenye kudhihaki. Hebu usiwe wa hao, usiwe na wenye maneno ya uzushi, usiwe kwenye vikao vyao, usiwe kwenye vikao vya maneno ya uzushi wala maneno ya uongo. Usijiingize kwenye vikundi vyao, usijiingize kwenye vikundi vya usengenyaji na vya uzushi na vyenye maneno ya fitina na uchochezi. Usijiingize, Mtanzania na Mwafrika nakwambia, usijiingize huko. Jiepushe na ghadhabu ya Mungu, jilinde mwenyewe, jitunze, ukamwone Bwana. Funga midomo yako, usujudu ili Mungu akukumbuke. Ni heri unyenyekevu wa moyo, ni heri walioshuka kwa Bwana, ni heri walio na moyo safi, hao watapata kibali kwa Bwana. Mungu awabarikie, Mungu awatunze. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Namba zetu za kuchangia sadaka zinapita kwenye skrini yako. Jitoe kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Bwana Sayuni, mlima wa maombi. Sayuni, mlima wa Mungu. Jitoe kwa sadaka yako. Namba za kuchangia sadaka zako zinapita mahali hapo. Weka kwenye akaunti ya CRDB au NMB au M-PESA au TIGO PESA au Airtel, na nyumba ya Mungu inaonekana tukimjengea. Sadaka yako inakwenda kufanya kazi ile iliyokusudiwa tu na si vinginevyo. Mungu akutendee mema. Kwa Yesu Kristo Mwokozi. Amen.